Tafadhali mtapangana hapa mstari miwili, tanzia hapa.
Naogopa ukimya kuna
Kwa hiyo jipange mistari miwili mpaka pale.
maneno usikae,
Anzia hapo Rashidi,
nisije kufuru Mungu.
jipange hapo. Wale viongozi wa timu muwe nyuma, wachezaji wao mbele yenu.
Kama siku ishi dunia oh,
Jipange mistari miwili tafadhali kwenda juu.
kumaliza malizane na shida.
Jipange.
Kwetu sisi ni mtu wa muhimu sana katika timu ya Sirari Boda. Amekuwa na sisi kila shida na raha. Pia Justin Mataro nje ya uwanja ni mtu ambaye ni mwelewa. Mimi kama mimi ashawahi kunisaidia kodi ya nyumba Justin aliyolala hapa. Nilikuwa nimepungukiwa. Sitaki kumuongea kwa mabaya. Pia kuna maneno yanayoongelewa sana kuhusu kifo cha Justin Mataro. Ndugu zangu, niwaambie tu kitu kimoja. Siku zote kitu kizuri huwa hakidumu duniani. Yote kwa yote tuache hayo. Sisi wenyewe tunaumia sana. Ametuacha sehemu ambayo tulikuwa tukipungukiwa pesa. Justin akiwa safarini yuko lazi kututumia pesa ili timu yake kaendelee kufanya vizuri. Cha kuzungumza hapa, ndugu waombolezaji, hili jambo ni zito. Naomba tu tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Tusitupe maneno huku na huku. Kitu alichokiacha marehemu Justin, kuna nyumba yake pale mpambanaji kabisa, tunaiona. Hicho ndio kitu tunaweza kukiongelea. Inafanyaje? Kuna mke wake kaacha na mtoto mmoja. Tukiongea mengi sana tutaharibu. Jamani, tuache. Kama Mwenyezi Mungu aliamua Justin kumchukua, maana alikuwa anasema, fundi, nataka nione fainali. Fainali lazima nitaiona popote pale nilipokuwa. Lakini Mwenyezi Mungu amemsubiria, ameiona fainali, Mwenyezi Mungu amemchukua. Jamani, ndugu waombolezaji, nikiongea mengi sana nahisi kutetemeka.
Familia na viongozi waliofika wa vyama na serikali, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi naitwa Malson Harun Marwa, ni katibu wa timu ya mpira ya Sirari, na leo tunajumuika kwa pamoja kumwaga ndugu yetu, rafiki yetu, kiongozi mwenzetu katika mpira Justini. Kila aliyesimama kuzungumza ametaja mema yake, nami siwezi kusita kusema kwamba Justini alikuwa ni mtu mwema. Yeyote anayeweza kusema Justini alikuwa rafiki, hayupo mtu ambaye anaweza kutilia shaka urafiki wa Justini. Justini hakuwa rafiki tu pale unapokuwa kwenye raha, bali hata unapokuwa unapitia madhira, Justini alikuwa tayari kusaidia. Sisi kama timu tumepoteza mtu muhimu, na kwa kuonyesha umuhimu wake, sisi tulikuwa tumempa uhazini. Alikuwa anatunzia fedha kwa uaminifu wake, lakini kwa moyo wa kujitolea. Ni mtu ambaye timu ilikuwa ikikosa uwezesho, alikuwa na utayari wa yeye kutoa kile kilicho cha kwake na familia aweze kusaidia timu iweze kufanikiwa.
Asante.
Na kweli Justini alitamani sana aione fainali, na kweli kaiona. Bahati mbaya sana hajafika hata kufurahia baada ya kuwa tumeshinda kombe hili. Sisi kama timu kwa ujumla tuna masikitiko makubwa tukiona kwamba pengo lake halitazibika, na sioni kama kweli kuna mtu wa kuja kuziba pengo la Justini kwenye timu. Ila kwa machache hayo, nitoe pole kwa familia, nitoe pole kwa wanamichezo wote. Najua wapo waliotoka sehemu tofauti ndani ya kata hii, kata za jirani,
Wa studio sijui kuna shida gani, mic namba 2 hiyo.
waliotoka kata za mbali kuja kujumuika na sisi ili kuweza kutufariji katika wakati huu mgumu.
Lete mic nyingine.
Hatuna ambacho tunaweza kuwalipa wanamichezo walioweza kufika hapa, ila wanaporejea nyumbani Mungu aweze kuwatangulia, na naamini watabarikiwa kwa kile walichokifanya, kwa sababu wapo waliotoka Itilyo, wengine wametoka Mwema, wengine walipiga simu watatoka Goronga, Kwenda Komaswa. Sisi tunachosema ni asante sana kwa nyinyi kufika kufariji familia hii ya Justin Matalo na sisi kama watu wa karibu kwenye michezo na yeye. Lakini mwisho niseme tu kwamba hakuna mwanadamu ambaye hatafariki. Kinachotofautiana ni muda na chanzo cha kifo chako.
Asante.
Justin ameandikiwa ataondoka kwa namna hiyo na mwingine ataondoka kwa namna yake. Tuseme tu kwamba hii ni kazi ya Mola na haina makosa, na tushukuru kwa muda mchache ambao tumejaliwa kuishi naye na kuweza kuonyeshwa wema wake. Sasa sisi tunaobaki ni nini cha kujifunza? Ni kwamba kwa wema ule aliokuwa nao Justin, sisi tujifunze kuwa watu wazuri kama alivyokuwa yeye. Tuguswe na shida za wenzetu, tusijue kusengenya wenzetu, tuwapende sana watu wengine, na ambavyo tukifanya hivyo, wale ambao tunasema tunampenda Justin tutakuwa tunamwenzi kwa vitendo. Lakini mwisho, sisi kama timu kwa pamoja tuliona hatuwezi kuja kutoa pole tu ya maneno, basi tuwe na chochote ambacho tunaweza kuachia familia ambacho kinaweza kuwa na msaada aidha wageni wanaokuja ama kwa mambo mengine kama nyumba ilivyotajwa. Tulijichanga kama timu, uongozi pamoja na wachezaji, na tumepata rambirambi yetu ambayo tunatamani tuikabidhi, na kwa yule aliyepangwa na familia ukabidhi rambirambi anaweza akaja tukamkabidhi rambirambi yetu kwa
Asante sana. Asante sana.
ili kisilete shida. Kiasi ambacho tumeweza kukusanya kama timu, labda nikitaja japo sio utaratibu wangu, tumekusanya kiasi cha shilingi 546,000.
Studio naomba sauti tafadhali.